Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya hii taarifa bwana kuwa imeibuliwa ya Mimi Mars kwamba bwana Mimi Mars yuko wapi? Mimi Mars yuko wapi? Ajione. Marioo anafanya baby shower na Paula. So watu wanaona ni kama ni pigo kwa Rayvanny, ni pigo kwa Mimi Mars, ni pigo kwa maex wote ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa wanawataka hawa watu au walikuwa wanatoka na hawa watu. Naona bwana. Sasa Rayvanny watu wanamsema sana kwa sababu ni pigo kwake. Paula ambaye ni ex wake yuko asivi na Marioo na mimba yake kubwa. Mimi Mars watu pia wanamcheka kwa sababu aliyekuwa anadaiwa kuwa ni mpenzi wake Marioo leo anafanya baby, jana alifanya baby shower. Kwa hiyo maana yake watu wanawatafuta hawa watu na kuwauliza mko wapi na mnajisikia vipi? Yakaja akasema pia kwamba aliishia kumpa mkorogo tu basi akamfanya Marioo wetu kuwa na vipele, kwamba Mimi Mars eti alishia kumpatia mikorogo tu Marioo, kamfanya Marioo uso wake kuwa na vipele. Huyu akaja akasema pia kwamba Marioo yupo bize zake jamani, kwamba Maria yupo bize na jua kali na Tommy pamoja na Frank. Hasa kwamba anawagombanisha tu, ni utani jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba make hapo kwanza ncheke. Anasema kwamba anasemaje huyu? Achamaleki anasema shughuli ya jua kali shughuli ya jua kali hii wakamtoa mapema kwenye series. Wanawake sisi bwana tutachomwa mno, tutachomwa mno. Huyu akaja akasema kwamba okay, nimemuelewa. Nilikuwa naifikiria hii comment. Anasema kwamba wacha ncheke, make hapo kwanza ncheke, shughuli ya jua kali hii wakamtoa mapema kwenye series. Wanawake sisi tutachomwa mno. Manake huyu anamaanisha kwamba yani hii shughuli Kajala Masanja si rafiki yake Lamata, alafu Lamata si ndo producer wa Jua Kali, tamthilia ya Jua Kali. Kwa hiyo anasema maana yake walijua mapema kwamba Marioo atafanya shughuli na Jua Kali wote wataenda pale. Kwa hivyo Mimi Mars kwa namna moja au nyingine pia ingembidi tena ningembidi na yeye kwenda pale. Lakini sasa walichokifanya ni kwamba wamemtoa mapema ili asija karibu shughuli kwa sababu angeenda pale akiwa ni miongoni mwa waigizaji wa Jua Kali, basi angeharibu shughuli. So akaamua wamtoe mapema. Jamani watu da. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba bora yeye maana kazaa kabla ya ndoa. Anasema kwamba yataka kujiandaa kuwa single mama. Akasema kwamba acheni ukorofi bwana. Ila anasema kwamba ila watu kwa sababu kwamba Maria anatetesia fuvu baada ya kwamba Maria anatetenasi ya fuvu baada ya accident, mwacheni alale. Kwa sababu kwamba jua kali limemkataa. Anasema kwamba kuna kila kitu kimemkataa. Mwingine pia akaja akasema kwamba weka maji mdomoni. Akaja akasema jamani, mbona hamchukui pipi za mama? Ana maana gani huyu? Basi kwamba Mimi Mars sio mjinga, mama Paula huyu anajitambua afadhali. Yakasema kwamba yupo juu. Anasemaje huyu? Anasema Mimi Mars sio mjinga, Paula huyu anajitambua tafadhali. Sijui maana gani hapa, alikuwa anamaanisha labda kwamba Mimi Mars sio mjinga kama Paula huyu anajitambua tafadhali. Okay. Yakaza kwamba si alikuwa jua kali huyo, kwa hiyo naye angeenda kwa baby shower, si ndio? Yakaja akasema pia kwamba wachonganishe sana nyie watu. Yakaja akasema huyu dada ni wa matawi ya juu, sio mjinga.
Anasema kwamba hata dada yake alimkatalia asiwe na Marioo. Huyu akaja akasema kwamba matawi kisha anaendekeza upinde, matawi gani hayo? Kwa sababu kwamba kaenda kwa saizi yake, unadhani kuhongwa milioni 10 kila mwezi Marioo angeweza? Naona bwana kwamba Mimi Mars sasa hivi yuko na mwanaume ambaye anamhonga milioni 10 kwa mwezi au? By the way, kuna mtu mwingine tena hapa anasema Mimi Mars anashiriki mapenzi ya jinsia moja. Du, mambo ni mazito. Huyu akaja akasema kwamba Kilimramba chezea Badi wewe. Huyu akaja akasema kwamba Kilimramba au Badi aliachwa kutokana na sura yake kuwa mbovu. Yakaja akasema Badi ndo aliachwa, Mimi Mars aliona sio level zake, ndo maana alikuwa anakataa sio wapenzi. Yakaja akasema kumwamini mwanaume labda ni kwamba kumwamini mwanaume labda ni keketwe. Yakaja akasema pia kwamba sasa unasubiri nini kukeketwa? Kwa sababu kwamba Mimi Mars muache jamani, anaumwa. Kwa sababu kwamba bwana muache dada wa watu hapa sijapenda. Kwa sababu kwamba huyo hata hata hawezi kuolewa naye kwani Marioo na Paula wamefunga ndoa jamani, hapana. Huyo akaja akasema pia kwamba vina muda basi. Huyo akaja akasema pia kwamba anasema ma ex leo wataumia sana huko alipo. Huyo akaja akasema watu wakorofi sana nyie jamani. Kwa sababu kwamba haki lala basi jamani du. Yakaja akasema jamani watu mtapigwa juju. Kwa sababu kwamba aliyemtoa Bikira Marioo ni Mimi Mars jamani. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba bila watu jamani nyie wakorofi sana. Watu nyie wakorofi sana. Yakaja akasema kwamba wapo ndani, yupo ndani jamani anaumwa. Ndio maana hajaweza kutokea kwenye hiyo shughuli. Kwa maana yake asingelikuwa anaumwa angetokeza kweli? Sidhani.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.